Bweni la wasichana wa shule ya sekondari Jakaya Kikwete inayomilikiwa na taasisi ya Kiislamu iliyopo wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera limeteketea kwa moto na kusababisha madhara kwa mali za wanafunzi. Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoa wa Kagera imefika eneo la tukio ikiongozwa na mkuu wa mkoa huo, huku akitoa maagizo baada ya kukagua na kujionea athari zilizotokea.
Eneo hili ni eneo la shule ya Jakaya Kikwete. Hapa kuna shule ya msingi na lakini ni shule vile vile ya sekondari. Sasa majira ya mchana, bweni la shule ambalo linatumiwa na wasichana wa shule hii katika shule hii limeungua moto na mali za wanafunzi kwa maana ya magodoro, madaftari yao, nguo zao zote zimeteketea kwa moto. Hili tukio wakati linafanyika ni kwamba wanafunzi walikuwa kwenye kipindi cha mafundisho ya dini msikitini. Kwa hiyo bwenini kulikuwa hakuna mwanafunzi. Bado chanzo cha ajali hii ya moto haijajulikana, lakini uchunguzi tayari umekwisha anza. Hakuna madhara kwa binadamu kwa sababu wanafunzi wote tunashukuru kwamba ilikuwa mchana, walikuwa kwenye vipindi.
Je, watoto wa Kitanzania wanaosoma katika eneo hili, shule hii ambayo ipata janga la kuunguliwa na bweni, afya zao zikoje? Baada ya kuwaona mmekaa pale nje, mna afya nzuri, hamna majanga yote, hamna aliyeumia, roho yangu imesuhuzika, nimefurahi mimi na viongozi wenzangu. Mimi nimekuja katika sura mbili. Sura ya kwanza kiongozi wa mkoa, sura ya pili mzazi wenu. Hatutafunga shule kwa sababu ya janga hili la moto lililotokea katika bweni moja lenye vijana 62. Tutafunga shule, mtaendelea, sawa? Mtaendelea, mtapata magodoro, mtakula chakula kipo, mtalala, na baadhi ya madaftari mtapata ambayo hayapo yaliyoungua, na nguo nazo mtapata kwa ajili ya muda tu ili muweze kupata kuingia darasani. Sisi tutaandaa kamati yetu ndogo ya kuweza kujua chanzo cha moto mpaka tufikie mwisho. Tumeelewana? Hatutaachia kwamba eti moto umetokea, vijana nguo zenu zimeungua, majengo yameteketea, baadhi ya kumbukumbu za daftari zimepotea, zimeungua. Tutafikia mpaka mwisho tuone tatizo la moto ni nini.